Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa bro.
Inakuwaje?
Aida kabisa.
Bwana, tumekuja hapa tunataka utueleze machache kuhusiana na msanii Chemical. Nadhani unapata Chemical, ndio hivyo?
Yes, Chemical nampata na mimi shabiki yake kabisa yani.
Bwana, Chemical hapa kipindi cha katikati hapa nyuma kidogo alitulia kwa muda mrefu akawa hatoi kazi, afanye kazi, hatukumsikia. Kifupi alipotea kwenye game. Hivyo unaweza kutuambia ni sababu ipi ambayo ilipelekea Chemical kupotea kwenye game na tumsikie mpaka kufikia hapa alipotoa kazi mara ya mwisho?
Bwana, mimi ninavyofikiria na hali halisi kwamba sababu iliyomfanya Chemical kukaa kimya bila kuachia kazi kwa muda mrefu, sababu ya kwanza inaweza ikawa ni mapenzi. Na sababu ya pili inaweza ikawa ni kulingana na soko lenyewe la muziki.
Bwana, inakuwaje mapenzi? Uweze kutuelezea kiundani kwa nini sio sababu nyingine?
Nasema mapenzi kwa sababu yeye mwenyewe Chemical ashatujuza kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba mapenzi ndio kitu kikubwa kilichompelekea yeye kukaa kimya bila kuachia kazi kwa muda mrefu, na naweza nikakuthibitishia hilo, maana mwenyewe Chemical ashapost kupitia ukurasa wake wa Facebook. Yeye mwenyewe amesema hivi mapenzi yamemkataa kabisa. Umeona hii? Yeye mwenyewe kasema kwa mwaka huu mapenzi yamemkataa kabisa, labda tutegemee mambo mazuri kwa siku zijazo.
Bwana, kumbe mapenzi yamemchanganya hivi Chemical mpaka kufikia hapo. Bwana, pole sana Chemical kwa aliyokukuta. Kumbe ni makubwa kiasi hichi.
Yaani ni kweli ni makubwa sana.
Bwana, Chemical angeamua kuendelea kwenye game na angeamua kukaza kwenye game kwa kutoka kipindi kile mpaka sasa. Hivi tungeweza kumfananisha na msanii yupi wa kike ambao angeweza kupita naye kwa wakati huu?
Bwana, kiukweli asingeweza kufananishwa na mtu yoyote kwa sababu mziki anaofanya Chemical unamfiti yeye mwenyewe, yaani kwa nafasi yake unamkubali yeye mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Chemical na msanii yoyote wa kike.
Bwana, hiyo hapo ndio sababu ambayo ilipelekea Chemical kupotea kwenye game kwa hichi kipindi kifupi kilichopita. Na kama una neno lolote kuhusiana na Chemical unaweza comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kwa kuendelea kupata maendelezo zaidi. Asante.